We want to thank the president kwa kukuja kututembelea. Rais wetu, mimi ningependa kuomba kitu ingine tu moja tu kinikubali. Jebrok Hamisi Road utuwekee lami. Pale kutoka hapa watu wa Divine wanaumia, wawekee lami ifike Divine headquarters. Ndio hao watu wakikuja mikutano wapitie kwa njia mzuri. Sema two term. Two term.
Asante sana Your Excellency, kanisa la PAG. Mimi ni kuja kusema asante kwa mkutano. Your Excellency, kanisa ni kanisa ambao lina uongozi ambao umesimama chini ya Chabuga kwa miaka 20, na hiyo unity endelea nao. Najua ni sababu nalinda mapastors wako vizuri, endelea kufanya hivyo. Pia Your Excellency, nikushukuru mambo ya maendeleo, mimi siongei Your Excellency, tushapanga kwa kuchukua viongozi kutoka kanisani. Nimeona Beru, nimeona ndugu yangu ambao tulikuwa na yeye hapa ako katika mambo ya uongozi. Pia nashukuru umechukua mama Imbunya ambao ni PS wetu ako ndani. Mimi nashukuru hata yule ulipeleka ambassador pia anafanya mzuri, yule ambaye alienda kukuwa ambassador hapo awali. Mimi ni kusema tu na kushukuru mambo ambayo uliongea juzi hapa umeweza kutimiza. Kwa mfano ndugu yangu, umetimiza jambo la kwamba hakuna yule atalipa kupata ID. Lazima tumshukuru rais, ama namna gani? Ruto! Ruto! Kwa hivyo sasa sisi na sisi tuna jukumu ya kuenda kuchukua kura ili ikifika mwaka wa kura tuweze kumpatia kwa ujumla, sababu kuna vitu viwili vitatu huwezi kujipangia mwenyewe, baba huwezi ukachagua, na pia jirani huwezi ukachagua. Kwa hivyo huyu ni jirani wetu, tumefanya naye kazi vema. Ikifikapo hapo mbele tusimame naye, tuwe pamoja kama jamii ya Vihiga ili mwaka wa hapo mbele tuweze kumwelekeza Ruto. Asante sana Mboko Milemba mwalimu.
Your Excellency, His Grace the Archbishop. Sawa. Can we have silence? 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 Students? Your Excellency, hili ndilo jimbo langu. Jinsi macho yako yanavyotizama Kenya nzima, macho yako yalitizama Vihiga. Na kwa sababu hawa wananchi wote hawangeweza kwenda Nairobi kukaa kwenye ile ofisi, wana Vihiga ninawaambia, hii kazi ni yetu. Rais ametupatia sisi, lakini kwa sababu sisi ni wengi, mimi ndiye ninakaa nikiwawakilisha. Nikimaliza nasema hivi, tumuombee rais. Dhidi ya kumwombea ni kwa sababu he is a president who's an all-rounder. Sio rahisi kumpata rais ambaye ana vipawa kama zake. Kwa hivyo sote kama Vihiga tumuunge mkono. Mungu awabariki.
Haya, tumefunga chapter ya Vihiga, sasa ni wageni wetu colleagues ambao wametoka mbali. Nataka kuleta mbunge wa Nyando, awasalimie.
Watu wa Vihiga, hamjambo. Ninaitwa Jared Okello, mbunge wa Nyando. Nina machache sana kwa kulingana na masaa. Your Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, my brother and friend, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, and riding on the already established floor of salutations, I have very little to say. Your Excellency, as a community from the Luo Nation, let me take this opportunity to thank you for according Baba the most dignified funeral ever seen on this part of the Republic. And Honorable Mr. President, we as a community are now certified orphans. And I've never seen any orphan giving conditionalities.
And therefore, our quest to work with you and to lend you support is both unequivocal and unconditional. And Honorable Mr. President, we will stand with you because of what you believe in and what you have done. It may be lost to many that on the 30th of June, as we were turning a new page for financial and fiscal year, Mr. President, together with his cabinet secretary in charge of Treasury, had already sent all the monies accruing to counties under devolution. And Honorable President, as members of Parliament, we also received all the monies under NGCDF. And therefore, this year, we are beginning on a new slate with you, Honorable Mr. President. Honorable Ruto, as a community, even as we mourn, we want you to hold our hands. Baba led us for the last 40 years, and we are giving ourselves to you, Honorable President, to work with us and walk with us. Finally, I am giving you an official invitation to begin visiting Migori, go to Homa Bay, and go to Siaya. Then let us have all the mothers of campaign rallies in Kisumu, and we will receive you. God bless you, and I thank you.
Asante, huyu anatoka Kisumu County. Next is Siaya County, mbunge wa Gem.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and the ADC fraternity. Mungu ni mwema kila wakati. Your Excellency, leo nimesikia mambo mazuri hapa kwa kanisa sana. Ile nimesikia kumbe hata sisi watu wa siasa tunapangiwa. Hata watu ya dini wanapangiwa, bishops. Kumbe tuko pamoja kwa kupangiwa. But the last thing the bishop said, it is in giving that we receive blessing. And Your Excellency, I know that you give a lot of contribution in the church. I also give what I can. But I think what is important in giving, we are giving so that one day our names will be in the book of life. So that when Jesus comes, we'll be counted as those who are with him. And more important, the bishop said, if you give, unapata nini? Baraka. Your Excellency, because you have given to this church, mimi nitakuwa sasa director ya two term. Na usitishwe na vijana dogo dogo. At my age now, I've done politics in this country. If vijana dogo dogo hapa kwa ODM, endeni pole pole. Thank you.
Thank you. Tutoke Siaya tuende Nairobi County, mbunge wa Mathare.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Your Excellency, kanisa cha la ADC. Mimi ni mbunge wa Mathare, naitwa Anthony Oluoch. Niko na jambo mbili peke yake. Ya kwanza niweze kumshukuru His Excellency the President kwa ile msimamo alikuwa amesimama na baba wangu Raila Amolo Odinga. Niko na jambo moja kwa hiyo vile alikuwa amefanya. Tumeambiwa kwamba he gave to Raila what the previous governments could not give to our father Jaramogi. But what I remember, kwa sababu mimi I was bereaved at that time, I watched the passing and interment of my father Raila nikiwa nyumbani. I had lost my own father and I had to bury both in 2 days. When I was watching, nilisikia Mheshimiwa Ruto akisema something that made me shed tears. He called Baba the people's president. Bwana Yesu asifiwe. I welcome the debate by people that in 27 tutakaa na marafiki zetu, that you show me who are our friends. I know who is not our friends. There are people who when Baba died wali celebrate kwamba Baba alikufa, Mungu amemchukua. In 27, those are not our friends. I know those who celebrated when Baba lost at AU When His Excellency William Ruto alitembea na baba hapa kihapa. Those are not our friends. Tukifika 27, I welcome the debate to be convinced that we have better suitors and better friends than William Samoei Ruto. Bwana Yesu asifiwe.
Tukibakia Nairobi, mbunge wa Lang'ata Jalango.
Kanisa ya ADC, Bwana sifiwe. Asante sana. Mimi naitwa Jalango, mbunge wa Lang'ata. Leo Bishop amesema hapa kuwa wanasiasa tuko ndani ya shimo na kuna kitambaa itatumwa ikuvurute ikutoe ndani ya hiyo shimo, na naona mtu wa kwanza mwenye atatoka kwa hiyo shimo ni Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu ya hizi barabara anajenga, atapanda juu. Kwa sababu ya hizi nyumba zinajengwa, atapanda juu. Kwa sababu ya hizi soko zinajengwa, atapanda juu. Na kwa sababu ya hizi stadium zinajengwa, atapanda juu, na yeye ndiye atatangulia kutoka nje. Na kuna bishop amesema hapa, yeye pia anataka umtembelee, na kuna kitu anataka kukuambia juu ya 2027. Hata usimtembelee sana, kwa sababu nilikuwa nimesikia ni nini atataka kwenda kukuambia. Anataka kukuambia wewe ni two term. Ela tu mtembelee, lakini hiyo ndio habari alikuwa kuambie. Asante sana, Mungu awabariki watu wa Vihiga.
Asante mbunge wa Lang'ata. Sasa turuke tuende Teso, mbunge wa Teso South Mary Emaase.
Wananchi wa Vihiga, mjambo? Mirembe. Asanteni sana. Mimi natoka Teso na nimelete salamu kutoka Teso Kusini, Teso kwa jumla na pia Busia. Mumezipokea? Asanteni sana. Yangu yatakuwa mafupi sana. Mheshimiwa Rais, ya kwanza ni shukrani kubwa sana kwa ile kazi umefanya ndani ya hii kanisa, kwa hiyo baraka umebariki kanisa, na pia kwa ile kazi ya maendeleo unafanya katika Kenya mzima. Juzi tumekuwa na wewe Busia, umetupatia miradi mingi, umezindua mingi. Endelea kufanya hiyo kazi ya maendeleo Kenya mzima na pia kwa makanisa. Nikimalizia, watu wa Vihiga hai, nyinyi ni watu wazuri sana. Nimefurahia jinsi ambavyo mmekaribisha sisi, mmekaribisha rais na upendo, na nimeona ile umoja ambao iko ndani ya Vihiga. Kwa hivyo ombi langu ni moja. Sasa hii umoja urialala, si ndio? Tukuje pamoja, tushikane kama Western Region. Sisi zote mara hii tumeongea na viongozi wetu Mudavadi, Wetangula, Oparanya, na sisi wabunge wa Western tunasema tutembee pamoja ndani ya broad based. Tuweke kura zetu zote leo hii pamoja. Mnakubaliana na mimi tuweke kura zetu pamoja? Wapi tutam ya William Samoei Ruto? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante Mary. Sasa jirani wetu, tuende kwa jirani wetu wa Aldai hapa. Huyu ni mtoto wenu, awasalimie.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, kanisa letu la Divine, wananchi wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Yangu itakuwa machache ya maneno. Kwanza kabisa mimi kama jirani tunakualika huku na president wetu hapa tu karibu hapa ni Aldai, na hapa nimesikia wananchi hapa wanalia maji. Kuna maji ukiingia tu kwa hii kanisa, kuna damu iko hapo inaitwa Gambogi. Hiyo damu iko pande ya Aldai, na nafikiri hiyo damu ndio itaweza kusaidia watu wa Aldai na watu wa Vihiga. Kitu cha pili ambaye ningependa kuongelelea Mheshimiwa Rais ni hapa penye tuko ni boda ya sisi Vihiga, Nandi na Kisumu County. Na hapa kuna kuanga na mambo ya insecurity. Uhalifu inaweza fanyika huko Nandi, huko Aldai, wao wahalifu wanakimbia upande huu wa Vihiga, ama ifanyike hapa Vihiga, wanakimbia pande ya Kisumu. Tungependa mambo ya security ya intercounty, kwa sababu wakikimbia kutoka one county to another, sasa county ingine inaanza kushughulika na inachukua muda.
Wananchi wa hapa kwa sababu ya hiyo wanataka intercounty security ambaye itaweza kuchunga watu wote ambao wanaishi kwa hizi maeneo. Mimi kama jirani, president wetu ametembea, tunamwambia nini William Ruto? William Ruto tunaambia nini? Sisi wote hapa, Mheshimiwa Rais, ukitembea huku yote ni tutam. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Marian. Alafu mwisho tuna kijana wetu hapa kutoka Vihiga County, but ni mbunge wa Makadara Nairobi.
Asanti sana Wanavihiga oye! Bwana asifiwe. Yangu pia itakuwa ni machache. Rais, Archbishop wetu Chabuga na uongozi wote wa ADC, nataka kusema asante sana. Hii ni mara ya pili rais akija kuwatembelea Nairobi. Wakati wa Governor Sakaja alipanga mkutano mkubwa sana na rais akaattend. Tena amekuja mara ya pili kusherekea mambo ya Bishop ya miaka 20. Niko tuna mama wawili rais. Ya kwanza, umeteua Waluhya kwa serikali yako, lakini shida ni kwamba hawa Waluhya lazima waajibike, wasaidie Waluhya kule chini, kwa sababu hauwezi kuwa ni PS uwe ni waziri na Waluhya wanahangaika, wanafanya kazi yako rais kukua ngumu. Kama ni kazi, vijana wetu, wasichana wetu waajiriwe kwa serikali, na sisi tumekubaliana, hata ni vile Mheshimiwa Wagema amesema kuna watu wanaongea huku na kule, na my party leader alikuwa anasema kubali maoni ya kila mtu. Sisi kama wana ODM, najua Osotsi yako hapa, sijui msimamo yake. Mimi yangu ni William Samoei Ruto, na mambo pale rais alituacha Mheshimiwa Raila kwa kiongozi wetu, tukue chini ya William Ruto na tukue kwa broad based government. So 2027 inapofika rais, watu wacha watoe mdomo, waendelee kuongea, lakini msimamo yetu ni ile mlikubaliana na Raila Amolo Odinga na chama cha ODM. Ya mwisho rais, wewe umetembea Kenya na umeona wa Kenya. Hii jimbo letu la Western kuna hizi makanisa zetu ndogo ndogo na kubwa kubwa, hebu ziinue, alafu tuone tukitembea na wewe vizuri. Kwa hivyo tuko na viongozi wetu Wycliffe Musalia Mudavadi, Wycliffe Ambetsa na tuko na Weta. Hao ndio viongozi watapeana mwelekeo yetu kama Waluhya hapa Kenya. Ya mwisho rais, mambo ya two term hatuongei, hiyo inaonekana. Si ni two term? Si ni two term? So ule anaogopa shauri yake. Mungu awabariki.
Asante sana mbunge Aladwa. Mimi nitasema tu kitu kimoja kwa kanisa la ADC. Nataka kupongeza Bishop for the 20 years of service. I congratulate you. Huko Vihiga mimi natoka, hii kanisa lenu limeshika mizizi kabisa na tunashirikiana vizuri kabisa. Now, mambo ya President. President, jana tulikuwa na wewe kwa development tour na tulisema vitu mingi. Watu wa Vihiga wamenituma tu kukusema shukran what you announced to them yesterday. Kidundu Stadium, barabara ya Mbale, Magada. But wanasema tu kuna kitu kimoja tu bado tutauliza. Mmoja wetu ametaja Kenya School of Government. I know there are challenges with the budgets, but utaangalia hapo. Alafu kuna barabara inatoka hapa inaunganisha kaunti tatu. Hiyo from Rift Valley to Vihiga to Kisumu. Hiyo barabara inaitwa Tigoi Nyanza Sinyolo. When the budget allows tutaongea. Asante. Nirudishe program kwa governor.
Asante sana wabunge kwa yale yote mmesema. Sasa Mheshimiwa Rais, niruhusu nimuite seneta wetu wa Vihiga County akuje ajiintroduce na aintroduce senators wengine ambao wako hapa. Senator wa Vihiga County Osotsi, karibu.
Haya. Haya. Your Excellency the President, Of the Republic of Kenya, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia, Cabinet Ministers, Governors, and all protocol observed. Kabla sijaenda kwa mambo mengi, wacha nimuite seneta mwenzangu, Senator Cherargei wa Nandi awasalamie.
Asante sana ndugu Osotsi. Bwana asifiwe. Mulembe Chamgei. Wacha rais aone makanisa yangu ya ADC ambayo inatoka Nandi, wacha nione kwa mkono. Asante sana Your Excellency, umeona tumekuja na furaha na upendo. Bishop wetu Jibuka, asante sana Your Excellency kule Nandi, na nitaomba utuguze pia. Tunajenga kanisa kubwa ya ADC hapo Kamoba Town, kubwa sana, na najua Bishop Jibuka lazima amekwambia na wako hapa kwa wingi. Ya pili, Your Excellency, ni kukushukuru kwa kupata nafasi ya kukuja Vihiga mara na mara ingine tena. Sisi kama majirani tunashukuru kwa kupata nafasi. Niko na neno moja Your Excellency, unajua ukiwa hii region, sisi kama majirani umefanya 4 days hapa kwa mambo ya maendeleo na ile projects ambao ulilaunch mingi, sisi kama majirani kutoka kaunti ya Nandi tumefaidika. Ukilaunch ile barabara kutoka Kakamega kuja Shinyalu mpaka Chepsonoi itatusaidia tuendelee na ujirani mwema. Na pale Chepsonoi, Rais, nataka nikushukuru sana kwa sababu 80% ya ESP market umetujengea karibu inakamilika, na hiyo ni market tutashare between Vihiga, Kakamega na Nandi. Your Excellency, tunaomba ndio undugu yetu na urafiki uende mbele. Tunaomba utuwekee soko hapo Serem ndio tuweze kushare Kakamega na Nandi ili hao watu waendelee kufanya kazi pamoja. Your Excellency, hapa umeambiwa na mbunge wa Aldai, hapa Kamalenga iko hapa shule iko Nyang'ori uliguza mwezi ujana. Your Excellency, naomba tu kwa unyenyekevu, kama vile mnyembo imesema, usitupite, uangalie Kapsengere High School ndio tuweze kupata kitu. Na nakushukuru ulisimama na sisi ukatupea pesa wakati ukiwa Deputy President ya Kapsengere Health Center. Nataka niombe kwa unyenyekevu ya Excellency utushikilie, kwa sababu hapa sisi ni majirani na hii eneo yote sisi kama majirani tunataka tuishi pamoja. Na hiyo ya mwisho ya Excellency, hii launch ya Gold Ginnery hapa Kakamega, hapa Chemase Nandi tuko na dhahabu. Sasa vile umejengea sisi factory hapa Ikolomani, itakuwa ni rahisi kama sisi wakaaji wa kaunti ya Nandi kuleta processing ya gold yetu katika hapa. Na Your Excellency, nasema hivi tu, lakini Kenya mzima umeweza kubadilisha maendeleo. Your Excellency, ya mwisho ni ya kwamba nataka niseme hivi, na najua ndugu yangu yuko hapa. Hawa watu wamekosa ajenda ya kukupiga nayo kwa sababu wameanza kuona SHA imefanya kazi, wameanza kuona manyumba ya affordable housing, wameanza kuona masoko, wameanza kuona mambo mazuri miaka 3 ambayo umekuwa uongozini. Mpaka wana ajenda, wameanza tu kukupandika majina. Na nashukuru kwa sababu umekubali majina yote. Wengine wanakuita Kasongo, jana wamekuita William Kipchirchir Samoei Kidinji. Wewe ukubali hizo majina zote kwa sababu hawana ajenda ingine, wamekwama. Na Your Excellency, wameanza kushikwa na tumbo joto, na hujapiga start ile gari yako ya KCU 192H, hujaanza kupiga tu start na wameshaanza kuhamahama. Your Excellency, hao watu hawana agenda. Na nashukuru kuna mtu mmoja Bishop amesema 2027 hakuna mtu atakupinga, na nakubaliana. Sasa rais, tutapinganaje na Mwenyezi Mungu? Kama hao mabishop wanaongea na Mwenyezi Mungu, sisi tuko namba 3, hawa ni namba 2, na wamesema hakuna mtu anakupinga. Sasa tuendelee, si rais anapata 2 term? Si ni 14 bila break? Si ni 14 supu? Osotsi ndugu yangu, unajua nakupenda, na we ni deputy party leader ya ODM. Tuendelee, baba alituacha kwa broad base. Wewe kaa ndani ya broad base ndio uweze kuwa governor hii watu, na rais akuwe William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Cherargei. Sasa yangu ni fupi. Kwanza ninakushukuru Rais Kwa kutembelea Vihiga County. Juzi umekuwa hapa na tena umerudi. Sisi watu wa Vihiga tunashukuru sana. Mimi sitaenda kwa mambo mengi ya maendeleo kwa sababu leo tumekuwa na wewe na mkutano na tumekuambia yale maendeleo ambao watu wa Vihiga wanahitaji. Uko nayo. Tunakuomba kwamba hayo mambo yote tumekuambia iweze kutekelezwa. Ya pili, Rais, hii kaunti ya Vihiga hii ndio headquarter ya makanisa karibu yote ya Kenya. Kanisa zote za Kenya ukiangalia headquarter yao ni Vihiga County. Na sisi tunajua wewe unapenda makanisa. Lakini Rais, nataka kusema hivi. Mwaka uliopita tuna sheria mbovu ililetwa kule Senate ambayo ilikuwa imeletwa na Mheshimiwa Mungatana, na sisi tukakataa kwa sababu hiyo sheria ilikuwa inaenda kugandamiza makanisa, haswa makanisa indigenous churches kama ADC. Nimesikia wiki iliyopita tuna harakati tena ya kurudisha hiyo sheria ambayo inaitwa Religious Organization Bill. Rais, mimi nataka kuomba kwa niaba ya watu wa Vihiga ambao wanapenda makanisa kwamba hiyo sheria, weka break kwa hiyo sheria, kwa sababu hiyo sheria ikipitishwa, hii kanisa ya ADC itakufa, hiyo kanisa ya Israeli itakufa, hiyo kanisa ya African Holy Spirit na zingine zitakufa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kwa hiyo jambo. Mimi baba vile alikufa, mimi nimehuzunika sana, hata sitaki kuongea siasa, lakini nataka kuambia Rais kitu kimoja. Nimeona wabunge wangu wa ODM wamesimama hapa wameongea, lakini chama cha ODM kiko na structures, na juzi tumetoa msimamo wetu. Mimi ningekuomba Rais, just address us through our structures. Wabunge wengine wakisimama hapa hawaongee kwa niaba ya ODM, kama Mheshimiwa Elisha, Mheshimiwa Jalango, hawa tuliofukuza kwa chama. Kwa hivyo hawawezi wakakuja hapa waongee mambo ya ODM. ODM, mkiona Osotsi mmeona ODM, kwa sababu sisi tunakaa kwa ile kamati ya Central Committee, sisi ndio tunapanga mambo na sisi hatuna shida na broad base, lakini wabunge mfuate msimamo wa chama, na msimamo wa chama ni ule tulitoa wiki hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi Rais, sasa niruhusu nikujulishe Deputy Speaker wa, Deputy Governor wangu ambao ako na mimi, Wilberforce Kitiezo ako hapa pia. Rais, niruhusu nimujulishe kwako the first governor of Vihiga County, Moses Akaranga yuko hapa. Nasema asante sana kwa kuja. Rais, mimi sitakuwa na mengi ya kusema. Tumekuwa na wewe tangu kuje Western na tumetembea na wewe na tumekubaliana. Yangu ni kusema kwamba kama governors wa Western tumekubaliana kwa kauli moja kwamba sisi tutakuunga mkono na tuko kwa broad based government. Hiyo sisi kama governors ndio tumekubaliana na tunakubali yale ambao unafanya. Kwa hii wiki moja umekuwa Western, umefanya kazi ngumu sana na umezindua miradi mingi zaidi. Kwa hivyo yangu ni kusema shukurani na uendelee hivyo hivyo. Sasa niruhusu nimuite sasa Prime Cabinet Secretary ambaye sasa ndio atafanya introduction ya cabinet secretaries ambao wako hapa na senior civil servants ambao wako hapa. Prime Cabinet Secretary, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Baba Askofu Chabuga na mama na viongozi wote wa ADC na tena madhehebu mengine ambayo ko hapa, waumini wenzangu ambao wamefika hapa, wana ADC wote, marafiki wa Yesu wote, na msalimu tena kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hamjambo. Mirembe, mirembe ja Nyasaye, mirembe ja Chabuga, mirembe ja President. Asante sana Mheshimiwa Rais, kabla sijasema lolote, nina wenzangu hapa, nitawa kupitia kwa idhini yako na ya Chabuga, nitawapatia nafasi kidogo wasalimu, alafu nikamilishe kiwango hicho na tukualike nawe utuzungumzie. Kwa hivyo ningependa nianze na Mama Deborah ambaye ni waziri wa mazingira. Karibu Waziri Deborah.
Wana ADC Mlembe, Bwana Yesu asifiwe. Harambee! Tunasema tutam, harambee. Mheshimiwa Rais ametuelezea atatutoa third world atupeleke first world. Na pia tumeona unity among Western leaders. Ameleta maendeleo ambayo hatujaona kwa miaka mingi huku Western. Ndio maana tunasema tutam. Pia niko na ujumbe mzuri. Tulikuwa juzi na Speaker PCS Waziri Oparanya pamoja na Mheshimiwa Rais, akaahidi sisi wamama wa Western ataweza kutuona huko State House. Wamama hoye! Wamama hoye! Sasa mjipange, tuende Western, tuende kuona President State House, ndiposa tuongee maneno ya women empowerment huku Western Kenya. Na pia ningependa kumshukuru askofu, umesema neno langu, umeongea mambo ya upanzi wa miti na sisi kuchunga mazingira yetu, kwa sababu hiyo ni jukumu ambayo Mungu ametupa. Na sasa wakati huu, msimu huu wa mvua, tunawaitisha nyinyi wote twende tupande miti. Ile maneno ya miti kwa shule hatukumaliza. Tunafaa kupanda miti ya matunda kwa shule, ndiposa pia watoto wapate matunda. Asanteni sana.
Haya, sasa pia tuko na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Waumini wote hamjambo? Hamjambo tena. Mlembe. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa pia Prime Cabinet Secretary Bwana Musalia na wenzangu na viongozi wote ambayo wameandamana na rais. Mimi siku ya leo ni siku ya maana sana kwangu kwa sababu ndio siku yangu ya kwanza kuwa hapa na nyinyi. Na mimi nimekuja hapa nikiwa namfuata rais, lakini nataka kwa sababu mimi ni mtoto wenu, nataka siku moja pia mimi nije hapa kivyangu niombe na nyinyi. Hiyo ni kitu ya maana, ndio mjue sisi mpaka pia tuko. Mheshimiwa Rais amekuwa hapa magharibi mwa Kenya kwa hii siku 4 na ameleta maendeleo mengi kabisa ambayo tujaiona kwa hii miaka yote tangu tupate uhuru.
Hii ni maendeleo yenu. Ndio kwa sababu tunasema tusimame na yeye awe na hiyo nafasi ya kuendelea tukifika 2027. Na ukiwa muumini hapa siku ya leo, mpaka utoke hapa na jambo. Na jambo ambalo mimi nitatoka nalo hapa ni la kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. Askofu amesema hivyo. Lakini kubadilisha maisha yako mpaka uwe na nia, mpaka uwe na lengo la kubadilisha maisha. Na pia ulenge yale ambayo itasaidia wewe kubadilisha hiyo maisha. Na askofu pia akaendelea kusema mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya SHA. Kama wewe utajisajili kama memba wa SHA, sasa maisha yako itakuwaje? Kama wewe upeleki mtoto kwa shule, mambo yako itabadilika namna gani? So ukiwa hapa utoke na jambo ambalo unaweza kuambia wananchi wengine ambao wamebaki nyumbani. Mimi nataka nyinyi wote muendelee kumwombea rais awe na afya njema na pia awe na maisha marefu ya aweze kuendelea na hii kazi ambayo anafanya. Vile mnajua mimi nimekuwa na Raila Amolo Odinga kwa miaka hii yote, na Raila amekuacha mahali, amekuacha na Mheshimiwa William Ruto. Na yeye wakati alituacha alisema tukae hapo na tufanye pamoja na Mheshimiwa William Ruto, na sisi tutaendelea hapo hapo na wale wengine ambao wako ODM ambao waliongea mbele yangu. Nataka niwaombe wale wa ODM ambao wako hapa, tufanye kazi pamoja, tufanye chama chetu kiwe na nguvu, mambo ya malumbano tuwache na tusupport Rais William Ruto alinde nchi hii. Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Wycliffe Oparanya. Mame. Haya. Tuko hapa na katibu Madam Imbunya anashikilia public service. Aliwahi kuongea hapa. Asante sana madam. Tuko hapa na Mama Beatrice Inyangala ambaye ni PS katika idara ya elimu. Asante sana. Tuko hapa na Madam Susan Mangeni ambaye ni katibu kwa wizara ya Mheshimiwa Oparanya. Asante sana. Tuko pale kwanza wacha nianze na yule yuko hapa. Tuko hapa na katibu ambaye analinda mambo ya usalama katika Kenya nzima, Raymond Omolo. Asante sana Raymond. Kuna pale maofisa, ule ni chairman wa University, Kaimosi University, Professor Kainga. Asante sana. Yule ni Margaret Imonde ambaye ni director katika afisi ya UDA kule Nairobi headquarters. Hapa kuna Yusuf Chanzu ambaye ni mwenyekiti wa National Housing Corporation. Asante sana. Haya, alafu kuna mama Velma, yeye ndio owner wa Mudasa na tena ni yuko kwa board ya JUCAT. Yeah, thank you. Nimeona Wabuyabo. Huyu ndio mambo ya nuclear, NUPEA, na mlisikia president akisema kwamba walizungumza na Mheshimiwa Raila na Opiyo Wandayi na ile project ya nuclear itakuja upande wa Siaya. Asante sana. Na yule ni Bwana Kelvin Lunani ambaye ni vice chair katika chama cha UDA kwa headquarters. Asante. Sasa na mimi niseme yangu. Kwanza nataka nitoe shukrani kwa Reverend Chabuga na kanisa la ADC. Mheshimiwa Rais, kama kuna kanisa ama kuna waumini ama kuna dhehebu ambalo kwa kimombo wanasema they are unapologetic in showing your support, you support, ni hawa ADC. Hawafichi, hawazungumzi lugha mbili. Kama wamesema tumekubali, ni hiyo lugha. Kwa hivyo we have to give credit where it is due. Your firmness, your commitment, your friendship with President William Ruto is solid and it will solidify as we go into the future. Asanteni sana for your support. Mheshimiwa Rais, not too long ago ulikuwa kwa kanisa la Pentecostal. Another team of religious faith and faithful who have also shown commitment to work with you. We appreciate and they are here. Mimi nataka niseme hivi. Mimi si mhubiri, sijasoma hapo hapo, kusema kweli, Mheshimiwa Rais anatushinda. Kile ningependa tu kusema, na nimekuwa nikisema, and there is no better platform than this one. Mimi nataka niwaulize waumini, na nataka niongee kama Noa. Eh? Noa. Kama wewe una meli kubwa, ile kubwa kabisa, kama ile Noa alijenga, na uko katikati ya bahari, na kuna mawimbi, kuna upepo, na kule baharini kuna papa, kuna mamba, kuna viboko, na upepo unavuma. Nataka niwaulize, utatoka kwa hiyo meli kubwa na mtu anakuja na ile wanaita kanu iriato, angusa mikono ndi nimbuza ibeku kihuzuzu kibeku mazi ginuya, uratura mu meli nene uzimu kando kara. Utatoka kwa hiyo meli kubwa uende kwa ile mtongwe. Itawezekana kweli? Mimi nataka niwaambie na nawaomba, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga walishikana na Mheshimiwa Ruto wakaunda serikali ya broad based. Kama ni meli inaitwa MV Broad Based, meli kubwa. Na kuna watu wanajaribu kutembea hapa, wanakuja na kanu, wanataka ati tuondoke kwa meli ambayo iliwachwa mikononi mwa Ruto kama kinara na Raila, captain wa hiyo meli ni Ruto, na wewe unakuja kutuambia tutoke kwa meli tuende kwa kanu. Nyasaye akukonya banda vitu. Kwa hivyo mimi nasema haya kwa sababu mambo ya dunia, mambo ya siasa sio mchezo. Mheshimiwa Rais anasimamia mambo mengi katika ulimwengu huu. Yeye ndio chairman wa East African Community. Yeye ndio mwenyekiti wa African Union Reform. African Union Reform, kurekebisha ile African Union yote. Pahali tulikuwa tunaomba baba aingie, lakini haikufanyika. Sasa mimi nataka niwaambie, na nataka niambie watu wa hapa, na mumeona wanasiasa hodari wakisimama hapa, ndugu zetu wa ODM hapa wakiongea, si mchezo, Bamurumaru sungu bwana Sumbahuri. Mimi nataka niambie watu wa mkoa wa Magharibi, eneo hii, Ruto amempatia nafasi ya kukaa na yeye karibu, na wengine wanakuja na hadithi za jaba kumuondoa kwake. Mimi nawaambia, mkiondoka kwa Ruto, hawa ndugu zangu, hawa Jalash, hawa wajumbe majirani hapa, ndugu zetu, mkiondoka watashikilia hapo sawa sawa, mtakuwa mkilia machozi huko nje. You have an opportunity to be in government. Do not make the mistake of walking away from government because of petty issues. I'm telling you, when you walk away, the next person will occupy it very fast. Ataingia hapo. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe tuwe kitu kimoja. Tumekuja kwa broad based na ndugu zetu wameingia, wanafanya kazi na Mheshimiwa Ruto. Let us not make the mistake. Mumburiye, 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 mumburiye. Abandu bakugoyanya yaba benya kureta ndi kuturi ku Mwami Ruto rizwa. Kongonde indumbe yo rizwa. Sasa niba kunyara kusingira rwimbo rubeho rurangwa kwara nurangwa nurangwa korendi nurangwa borendi singiri kuko nindumba nurangwa nurangwa nurangwa.
Mulisara nurangwa ora iyano nurangwa Mulisara nurangwa iyano manurangwa Iberuto nurangwa iyano manurangwa Mulisara nurangwa iyano manurangwa Iberuto nurangwa iyano manurangwa Ibi Musa nurangwa iyano manurangwa Mulisara nurangwa iyano manurangwa Mulisara nurangwa Ni Mwokozi aliyenifia nitoke dhambi, yalisema yeye aliyemwamini mwana tunao kweli. Haleluya, amini nakwambia, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini mwana uzima. Sema haleluya.
Haleluya. Haya, asanteni sana, asanteni sana. Thank you very much. Baba wetu Askofu Yohana Chabuga, viongozi wote wa dini hapa, maaskofu pamoja na wachungaji, ndugu viongozi wenzangu, wananchi, waumini wa ADC na wananchi wa hapa Vihiga, hamjambo? Hamjambo tena. Vihiga mulembe, Vihiga mulembe, muli mwoyo.
Muli balamu, musangalile. Mwami Yesu itsomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Hey. Ala. Mimi naona kweli hapa ADC kuna maneno. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi na kibali tufike leo hapa Boyani katika sherehe hii ya muhimu ya baba wetu Askofu John Chabuga. Vile mnavyojua, Askofu John pamoja na kanisa la ADC, ninyi ni marafiki wangu wa karibu sana. Sio mara yangu ya kwanza kufika katika mahali hapa. Sio mara yangu ya kwanza kuwa na uhusiano na mkutano na watu wa kanisa la ADC. Mimi nimekuwa pamoja na nyinyi, nyinyi mmekuwa pamoja na mimi. Wakati nilihitaji marafiki, mlisimama pamoja na mimi. Na nyinyi wakati mnahitaji rafiki, mimi nasimama na nyinyi. Ni kweli ama si kweli jameni? Na ndio sababu hiyo wakati nilipata mwaliko wa askofu kwamba kuna hii sherehe ya kusherehekea miaka 20 ya kazi ya kujitolea ya uongozi wa kanisa hii kupitia kwa askofu wetu, mimi nilisema nitaweka mambo mengi kando, nije hapa niungane na nyinyi kwa sababu natambua ile kazi ya Askofu John anafanya katika kanisa la ADC. Nimekuja vile vile kwa sababu kuna uhusiano mzuri kati ya serikali ya Kenya na kanisa la ADC. Yale mambo tunapanga kama serikali na kuyatekeleza, kanisa la ADC wakiungana na makanisa yale mengine mengi wanatusaidia kutekeleza mambo ambayo yanahusiana na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Maneno ya elimu, tumesikia mchango wa kanisa wa ADC, vile vile mchango wa askofu kwa mambo yetu ya masomo ya watoto wa Kenya. Mambo ya matibabu, tumesikia mchango wa kanisa letu la ADC na makanisa yale mengine katika kushughulikia mambo ya afya ya wananchi wetu wa taifa la Kenya, na mambo yale mengine mengi ya maendeleo. Mimi nafurahi sana kwa uhusiano nilioko nayo na kanisa lenu, and I am very proud of the friendship between the church ADC, the government of Kenya, and myself as an individual. Nilikuja hapa wakati nilipata mwaliko, na wakati nilikuwa hapa mkanionyesha ya kwamba mnataka kujenga cathedral, yaani mahali headquarters, mahali mtakuwa na kanisa cathedral, the biggest church in this ADC. Na wakati huo tulikuwa tunafikiri ni mjengo mdogo kwa sababu mlikuwa mmeanza mahali kidogo, lakini tukasema tupanue hiyo kanisa. Wakati huo vile askofu alisema, tulipatiana shilingi milioni 3 tukifikiria kwamba hiyo kanisa itasonga vizuri, lakini nyinyi kwa maono yenu makubwa mkasema tupanue ile kanisa, na nyinyi wenyewe mmetoa pesa nyingi, karibu milioni 20. Nasema asante sana kwa ujenzi wa hiyo kanisa. Mimi nataka niwaeleze, wakati askofu alikuja na kamati yake kuniona kule ofisi, niliketi chini na wao, wakanipatia vision yao kwamba ile kanisa tulianza na milioni 3, sasa mmeweka milioni 20. Wakaniambia ya kwamba mnataka ifike milioni 80 ndio tuwe na cathedral kubwa na maofisi na conference facility na mambo mengine. Na mimi nilikubali ya kwamba tutajenga pamoja. Na sababu hiyo ndio mmesikia askofu wiki iliyopita nimewatumia milioni 50 ya kukamilisha hiyo kanisa. Ile pesa kidogo itabaki hapo juu sasa. Huyu Mheshimiwa Musalia Osotsi, huyu mwingine Mheshimiwa Ottichilo mbunge wenu hapa, ule bwana Mboko ambaye ni MCA wenu hapo. Sasa mkuje mupange hiyo, imebaki kidogo, mumalize hii kanisa, tukuje tufungue, tuseme haleluya. Ama mnasemaje watu wa Divine? Tuendelee namna hiyo. Vile vile najua tulianzisha pamoja na nyinyi cooperative ya clergy ya ADC. Mimi nataka niwaulize wale clergy wajiunge nayo, mkikwama hapo mbele, mimi niko naweza kuwasaidia tena, kwa sababu tunataka mapastors wetu pamoja na clergy wawe na mahali wanaweza pia kujisaidia, kwa sababu wao pia ni wazazi, wao pia ni wananchi na wanahitaji mambo yao ya kawaida, kwa sababu hata ingawaje tuko na matumaini ya kwenda mbinguni, bado tuko na nafasi ya kukaa hapa kidogo, tupange pange maneno tukingojea, ama namna gani? Si namna hiyo? Na mimi nimefurahi sana kuungana na nyinyi leo. Mimi nataka niwahakikishia kwamba serikali ya Kenya na mimi mwenyewe tutaendelea kuwa na ushirikiano na makanisa yetu yote na kanisa la ADC in particular, because you are my friends and we are working together. Watu wa Vihiga, mimi kwa sababu leo tuko kanisani, ndugu viongozi wenzangu wameongea hapa, na nimekuwa hapa Western kwa siku karibu 4 hivi, na nimekuwa hapa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii, kwa sababu mnajua sisi kweli tunamwamini Mungu na tuko na matumaini makubwa sana ya kwenda mbinguni. Kwanza mimi niko na matumaini makubwa sana ya kwenda mbinguni. Mimi naona kuna watu wako na matumaini nusu nusu, mimi siko kwa hiyo group, si ndio? Lakini mnajua hawa maaskofu ndio wanatusaidia kutupanga vile tutaenda mbinguni. Hawa maaskofu ndio wanatuelekeza, na Mungu amewapatia majukumu hayo, na ni majukumu ya maana ya kupanga maisha yetu ya milele. Lakini kabla tujaenda maisha ya milele, tuko na maisha mafupi ya hapa duniani. Na hiyo pia Mungu amenipatia nafasi. Wakati maaskofu wanapanga maisha ya milele, mimi napanga yale mafupi ya dunia hapa kidogo kidogo, na hawa ndugu zangu wengine hawa tunapanga barabara. Meanwhile, tukingojea kwenda mbinguni, tujenge barabara ndio tutembee vizuri, tuweke maji, stima, tusomeshe watoto, madaktari, nini, tufanye hiyo kazi. Si namna hiyo? Na sisi wote ni wafanyikazi wa wananchi hawa, na inatubidi kutoka MCA, wabunge wetu, magavana, mawaziri, mimi na wale wengine wote tuungane, tushirikiane, ndio kazi ile ambayo tuko nayo tumepatiwa na majukumu na hawa wananchi tuweze kutekeleza. Sababu hiyo ndio mimi nimesema, nimekuwa hapa juzi, tumekubaliana vile viongozi wenu wamesema, tumekubaliana priorities ya mambo ya maendeleo ya Vihiga. Tumekubaliana maneno ya mabarabara. Kuna barabara zilikwama hapa, nimezikwamua zote. Kuna barabara mpya tulikubaliana na hawa viongozi, hizo barabara nimekuja kuzianzisha. Ile ya Gisambai kwenda Shamakhokho ilikwama hapo, sasa nimetoa pesa tutoe Shamakhokho iende Kaimosi, iende Muhudu, iende mpaka ipande ng'ambo ile ya Kakamega mahali inaitwa Museno. Ni mnanielewa? Na zile barabara zingine zote, ile ambayo ilituletea kisirani huko inaitwa Kombewa, ile ya Maseno, Kombewa, Kalandini, hiyo pia nimesema ikamilike kabla ya Januari mwaka ujao, mimi nikuje nifungue. Na barabara zingine zote ambazo ziko hapo katikati. Huyu Mheshimiwa Gibose ameniuliza kwamba bado watu wengi wako giza hapa Hamisi, na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kama serikali ya Kenya. Pesa Kimose sasa anajua mahali iko. Tumesema Shilingi bilioni 1 tuweke hii kaunti yenu ya Vihiga, tuunganishe manyumba ya wananchi 15,000 mpya hapa Vihiga, na waziri wangu atakuwa hapa kuhakikisha hiyo kazi inatimika by June next year. Hiyo manyumba 15,000 ziwe zimeunganishwa na stima, na kama kuna zingine zitabakia tutaendelea na kuzishughulikia until we make sure that every home is connected to electricity. Mnanielewa jameni? Na mipango yale mengine mengi tumekwisha kubaliana. Tunajenga stadium kubwa kule Nairobi inaitwa Talanta. Tunajenga stadium ingine hapa Kakamega inaitwa Bukhungu. Na nyinyi mmetuuliza ya kwamba tusisahau Vihiga, tujenge stadium kubwa hapa Kidundu. Na nimekubali ya kwamba tutajenga stadium hapo. Nimeketi chini na hao waheshimiwa na tumekubaliana mahali tutatoa ardhi. Niliwaambia ile ardhi ilikuwa hapo Kidundu ilikuwa kidogo, lakini sasa wametafuta ardhi ekari 20 na mimi nitatoa pesa milioni 900 tuweze kujenga stadium kubwa hapa Vihiga. Mnanielewa? Na hiyo kazi mimi nakuja kuanzisha Januari, na kabla ya mwisho wa mwaka ujao itakuwa imekamilika. Vile tulijenga ile stadium iko Kitui ndani ya miezi 5-6, hata hii yenu tutajenga ndani ya miezi 5-6 ukamilishe, so that we can move the whole country forward. Mnanielewa ndugu zangu? Vile vile program yetu ya housing nimesema kama kuna county ambayo inahitaji mpango wa manyumba ni county ya Vihiga. Kwa sababu Vihiga ndio mashamba imekuwa madogo sana. Kupata mtu iko na eka 20 hapa ni kazi ngumu. Kila mtu eka 2, eka 3, eka 5, eka 3, namna hiyo. Ama namna gani? Tukiendelea kukatakata mashamba hivyo, mwisho tutakosa mahali ya kuzalisha chakula. Na tukikosa mahali ya kuzalisha chakula, tutapatana na njaa. Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Vihiga, tumeweka mpango ya serikali. Hapa Vihiga tunataka tuwajengee nyumba 10,000, na nimekubaliana na hawa ndugu zetu waheshimiwa, tunataka kujenga ya kwanza hapa Hamisi 1,000. Tayari tutatangaza kandarasi. Kuna ile tumemaliza hapo Majengo, tunaanza ingine 1,000. Tunataka kuweka Luanda pale nyumba 1,000. Tunataka kuweka Mbale nyumba 1,000. Tunataka kuweka Chavakali nyumba 1,000. Ili vijana wenu, badala ya wewe mzee kukatia kijana yako uko na eka 2, badala ya kukata eka 1 ati unapatia kijana, waacha kijana aende aishi nyumba huko town, sisi tuendelee kulima hapo, tuzalishe chakula, tusipotee na njaa hapa Vihiga. Ama mnataka kulala njaa? Tunaelewana? So we need to think about the future of the country. Tukiendelea kukatakata mashamba Kenya hii, mwisho watu wanaongezeka, wananchi wanaongezeka, mahali ya kulima chakula inakuwa ndogo, na mwisho tutakwama. Kwa hivyo that's why we are planning ahead. Pia mumeniuliza ya kwamba mnataka mazao yenu yakitoka shambani tuwe na mpango ya taratibu ya masoko. Sababu hiyo ndio tunajenga soko 10 hapa Vihiga. Hapa kwenu peke yake hii Hamisi tumekubaliana na mbunge wenu Bwana Gimose. Tunajenga soko ya milioni 70 Cheptulu. Tunajenga soko ya milioni 70 Serem. Tunajenga soko ya milioni 70 Gambogi. Na soko ingine tunajenga wapi mheshimiwa? Na tunajenga soko ya milioni 70 Banja. So hapa kwenu tumeweka karibu milioni 300 ya kujenga masoko. Ndio mkitoa mazao yenu shambani, mupeleke mahali kuna storage, mahali iko cold room, mahali ya kufanya biashara, na kuna stima na kuna maji, ndio mazao yenu ya mashambani isipotee, na tuweze kuwa na mahali ambapo tunaweza kuuza mazao yetu ya shambani, na vile vile mahali tunaweza kununua chakula, tusiwe na njaa Vihiga na Kenya.
Tunaelewana jameni, ndugu zangu watu wa Vihiga? Na tutazidi na kuendelea hivyo. Nimeshukuru sana Askofu Jabuka kwa sababu we umesema mambo ya SHA. Nataka niwaulize wananchi wa Vihiga. Serikali ya Kenya tumeamua ya kwamba vile katiba ya Kenya inavyosema, afya ni haki ya kila Mkenya. Sio matajiri, sio wale wako na kazi, kila Mkenya. Na ndio sababu hiyo tumebadilisha mfumo wa afya Kenya. Hapo nyuma mfumo ya afya ilikuwa na mapendeleo. Wale wako na kazi wanapata matibabu bora, wale wako na uwezo wanapata matibabu bora, wale hawana uwezo, wale watu hawana kazi wanapata matibabu ya chini. Tumesema we want equity and equality. Tunataka kila mwananchi wa Kenya aweze kwenda hospitali, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa na mtu yeyote. Nyinyi mnanielewa watu wa Vihiga? Na ndio sababu nawauliza wananchi wote mjisajili kwa SHA, kila mmoja wetu. Mimi nafurahi kwamba wananchi 266,000 hapa Vihiga tayari wamejiandikisha, 266,000 kati ya wananchi 589,000, kumaanisha almost 40%. Sasa nyinyi ambao hamjajiandikisha, mimi nawarai mjiandikishe, kwa sababu mkijiandikisha tutakuwa na orodha ya wananchi, ndio tuweze kupanga matibabu, tujue madawa kiasi gani inahitajika, tujue wauguzi ama madaktari kiasi gani wanahitajika, na tujue equipment ile inatumika kwa mahospitali ya matibabu kiasi gani inahitajika. Na tayari nimekubaliana na counties wote ya kwamba tuko na mpango sasa ya serikali ya kutoa equipment bila ya counties kulipa. Equipment itakuwa hospitalini na kupitia kwa SHA tutalipa gharama ya hiyo equipment. Vile vile madawa. Na tumesema shida kubwa ya madaktari ama shida kubwa ya dispensary hospitali zetu ni kwamba mwananchi anaenda pale anakuta hakuna dawa. Ni kweli ama si kweli? So we now have a way of sorting out maneno ya madawa. Na tumekubaliana ya kwamba dawa ikitoka kule KEMSA Nairobi isiende Vihiga town, iende kwa zahanati yenyewe, iende kwa, kama ni dispensary, iende moja kwa moja mpaka dispensary, ama moja kwa moja mpaka health center, ama moja kwa moja mpaka hospitali. Ndio tuhakikisha kwamba dunia hii inasonga mbele. Kwa hivyo watu wa Vihiga, mimi nitarudi hapa na tumekubaliana na hawa viongozi, nikirudi nataka nifanye mkutano mkubwa na viongozi wa Vihiga wote, kwa sababu nataka tukubaliane na watu wa Vihiga vile hii Vihiga itasonga mbele. Vihiga imechelewa miaka nyingi nyuma, si ndio? Mnataka Vihiga iendelee kubaki nyuma? Na nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, mupende msipende, hii Vihiga lazima tuinue ipande juu. Ama mnatakaje Vihiga? Si Vihiga inuke jameni? Si ndio? That is what we want to do. Na tutashirikiana pamoja na nyinyi, tutashirikiana na hawa viongozi wote, na waomba viongozi tushirikiane. Waswahili wanasema, ndugu wananchi, umoja ni nguvu. Kwa hivyo tukiwa wamoja, tukishirikiana, tutafaulu tukiwa sote. Mwisho, mimi nataka niwaulize wananchi wote wa taifa letu la Kenya, wakiwemo viongozi, ya kwamba Kenya hii inaweza kuwa ni nchi ya maajabu. We have the greatest potential as a nation. Our being a third world country is a mistake. We shouldn't be a third world country. We have what it takes. We have the men and women. We have the plans and the vision to change this country from a third world country to a first world country. And I am very happy that Bishop Here with us, our Archbishop believes that this country, the same way many of us believe, that it is possible to take this country from a third world country to a first world country. I want to promise you, Bishop, in our lifetime, this country is going to move from a third world country to a first world country because we have the vision for it. I am asking members of parliament, I am asking all leaders, we will be presenting proposals to parliament in the next few weeks on how to move Kenya from a third world country to a first world country. We need to deal with the challenge of infrastructure. We need possibly 1.5 trillion shillings to deal with roads, rail, and airports. We need possibly another 1.5 trillion shillings to do energy and another 1.5 trillion shillings to do agriculture, so that we bring under production another 2 million acres under irrigation. 4 trillion shillings, 4 trillion shillings is possibly the money we need to be able to move our nation from importing food to exporting products, making sure that all our regions and areas are accessible because we have roads and rail. And to raise that money, we do not have to increase taxes. We do not have to do anything extra. Ni akili inahitajika ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. And that we have. The same way other nations change their status, move their countries from third world to first world, Kenya can move from a third world country to a first world country in our lifetime. In the next 20 to 30 years, we can move this country to a first world country. Na kwa hivyo mimi nawaambia viongozi hapa wajipange. Mimi nimejipanga kwa sababu hii nchi haiwezi kuendelea kuwa ni nchi ya umaskini, nchi ya watu kukosa njaa, hakuna kazi, barabara ni si nzuri, stima ni kidogo. We cannot, hatuwezi kuendelea hivyo. China waliweza kufanya, Korea walifanya, Singapore walifanya, Malaysia walifanya, Kenya tutafanya. We are going to change our country. Watu wa Vihiga tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze, msikubali watu ambao wanataka kudunisha nchi yetu. Kuna watu ambao wanatabiri mambo maovu kuhusu taifa letu. Kuna watu wakiamuka wanaongea mambo machafu kuhusu taifa letu. Kuna watu ambao mipango yao yote, hakuna mipango ya kupeleka Kenya mbele, ni kudunisha taifa letu la Kenya. Kuna hata wale watu they imagine that Kenya is a failed state. We want to tell them, shame on you. Kenya is not a failed state. Kenya is a blessed nation. Kenya is a great nation. And we are going places because we believe in ourselves, we believe in God, and we believe in our country. Sijui kama tunaelewana jameni. Unajua kuna watu unasikia viongozi wengine wanaongea, unashangaa, why are they leaders? If they don't believe in this country, they believe nothing good can come out of Kenya, why do you want to be leaders in Kenya? Give us a break. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So mimi nawauliza wananchi, kuna manabii wa uongo wengi. Tunaelewana? So we want to work together. And I am very confident that working together we can go places. Neno la Mungu kwa Zaburi 133 mstari wa 3 inasema, how good and how pleasant when brethren live together in unity. Yaani Mungu anasema ni ajabu kiasi gani ndugu na dada wakiishi kwa pamoja. Ndio sababu tumeungana katika serikali ya mapana na marefu ya broad based, kwa sababu hivyo umoja ndio mapenzi ya Mungu. Na mstari wa 3 kwa hiyo Zaburi 133 inasema mahali kuna umoja, mahali kuna unity, God commands a blessing. Mungu anaamrisha baraka. When we are united, We can be blessed, we will be blessed. That is what God promises our nation. Kwa hivyo nawauliza ndugu zangu wote, ma MCAs, wabunge, magavana, mawaziri, kila mmoja wetu tuungane, tushirikiane. Kenya hii ni nchi ya maana sana, na Kenya hii tunaweza kupeleka mbele, na watoto wetu wote na kina mama na wazee, we can all be united and take our country forward. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Vihiga, mimi nasema asante sana kwa kunikaribisha. Nimepata barua kutoka hawa wahubiri na wamesema wanataka tuwe na kongamano mapema mwaka ujao, na mimi nataka niwaambie niko tayari, niko tayari. So tutashirikiana pamoja na nyinyi. Mambo yale mengine mengi ambayo tutakuja kusema wakati mwingine, but I'm truly happy, I'm proud. Najua wakati nilipata mwaliko wa askofu nikuje hii sherehe, nikatafuta hii kofia yangu nilikuwa nimepatiwa pale mbeleni, nikasema hii kofia lazima niende naye, si ndio? Ama si ndio? Ndio nikae kama mtu ya Divine. Unajua mimi ni mtu wa kanisa la AIC. Sasa AIC na ADC si mnaona inakaribiana hapo, imekosana tu mahali moja. So tuendelee namna hiyo. So otherwise, ndugu zangu watu wa Vihiga, nasema asante sana kwa kutupokea hapa leo. Kazi zile zingine zote nimekubaliana na mbunge wenu Bwana Gimose, nimekubaliana na yeye tutawajengea stadium kidogo hapa ya Misi, tutajenga affordable housing hapo, tutajenga markets hapo, tutajenga hiyo maneno yote. So we are all moving in the same direction and we are all together. Asanteni sana kwa kunipatia pia marafiki wa kufanya kazi na wao. Huyu Prime Cabinet Secretary yuko hapa ananisaidia kazi ya kuendesha serikali. Niko na Waziri Oparanya hapa ndiye ananisaidia kupanga mambo ya cooperatives, na ndugu yetu ama dada yetu sasa hapa Madam Imbunya amejoin team yangu, sasa tunasukuma gurudumu pamoja na yeye, na hawa ni watu wa kutoka hapa Vihiga, si namna hiyo? Na wale wengine wote, na wewe Peru, wewe ni mkurugenzi wa mambo ya maji. Usiwe unangojea mpaka bishop anakuja kuniuliza maji na mimi nishakuweka bodi ya maji. Wewe panga ya maji ya hapa. Ama namna gani? Si yeye ndio mkurugenzi wa Lake Victoria maji? Sasa wewe wacha kusumbua mimi, askofu asiniulize. Akiniuliza tena nitatafutana na wewe. Si namna hiyo jameni? Lakini otherwise asanteni sana ndugu wananchi wa hapa, ninawapenda sana. Maneno yale mengine yote nafikiri tumeyashughulikia. Asante sana, Mungu awabariki na orio muno, Nyasaye amulinde. Mungu awabariki.
Tafadhali wengine wetu tuketi, tuketi. Let us take our seats, please, as we launch the strategic plan. Namwalika Archbishop pamoja na General Secretary na General Treasurer. Your Excellency, I'll request that Archbishop ashike pande moja. There are also some awards that are to be given to the leaders of the church today. Appreciation to the following leaders for their dedication, commitment and contribution to the church. Na tukianza na award ya kwanza inaenda kwa Archbishop. Archbishop anapatiwa zawadi ili, na hii ni kwa sababu in appreciation to the Archbishop for their dedication, commitment and contribution. Makofi kwa Archbishop. Ya pili inaenda kwa General Secretary Reverend John Mahesu.
Ya pili ije inaenda kwa General Secretary ambaye tayari yuko pale juu. Again, for appreciation for their dedication and commitment. Makofi kwao tafadhali. Ya tatu inaenda kwa General Secretary Reverend Douglas Beru. General Treasurer, my apologies, General Treasurer Douglas Beru. Makofi yake akiipokea tafadhali. The next one is going to Assistant General Secretary Reverend Ruben Ombayo. Reverend Ruben Ombayo. Wonderful. Makofi kwake tafadhali. The next one is to Assistant General Treasury Reverend Jonathan Odari. Reverend Jonathan Odari pia anapatiwa zawadi yake ya appreciation, ya dedication na commitment. Makofi kwake tafadhali. And the next one is for Reverend Swadi. Reverend Swadi pia apokee yake. And the last by no means least, Joseph Changilwa, Chair Elders Committee. Huyu ni Chair Elders Committee, anapewa yake. Makofi kwake Elder Committee, ya Elders Committee, makofi kwake. Your Excellency, there is also a gift that the church has prepared for you. Na kwa hiyo kofia imevaa inaonekana wewe tayari ni member. Makofi ya rais akipewa zawadi yake pia na kanisa. Amepatiwa na Archbishop mwenyewe. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Kwa sasa naomba nimkaribishe Cake Matron ambayo ni Minyoso aje hapa pamoja na rais wa since today it is a celebration, kuna keki hapa ya African Divine Church. Cake Matron ashike kisu pale amwelekeze rais vile keki tutakavyoikata ikiwa onyesho ya celebration, siku ya furaha leo. Na ni muombe ule atafanya benediction ajitayarishe pale, kwa sababu baada ya keki tunaenda direct kwa benediction. Kwa hivyo Reverend Henry Odhiambo, simama pale. Lakini ngoja kuelekeza. Haya basi, kuna kukata kwa keki na tupongeze rais kwa makofi. Keki ndiyo hiyo inakatwa. Kata, kata, kata keki, kata, kata, usiogope. Makofi kwa rais, imekatwa maridadi kabisa, lakini kukula ni baadaye. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hapo sasa ndio tumemalizia, na sasa nitamwalika Reverend Henry Odhiambo ambaye atatuongoza kwa benediction. Lakini Reverend, ngoja kidogo.
Haya. Ule askofu wa PAG ananiambia kuna mtu alikuwa ni mshirika wa kanisa la PAG, huyo amesemekana ati amekaa kwa mochari miaka 6. So nitakusaidia na shilingi milioni 2 muende mununulie shamba ndio afanyiwe mambo yake. Sema hiyo. So taongea na ule mtu yangu pale. Ndio. Na msiwe mnakaa na maneno kama hiyo miaka nyingi. Unajua miaka 6 familia zinaumia. Si namna hiyo? Alafu ile mambo ingine tutaongea na Gimose.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tumpongeze. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na sasa tunamalizia kwa maombi. Naomba tutulie ili tumalizie kwa benediction, maombi ya kufunga.
Naomba msimame wote tuweze kuomba. Baba wetu aishie milele, Mungu wa rehema, Mungu wa majeshi, Uinuliwe na kupewa sifa kwa wakati wa leo tarehe 2 ambao umetuwezesha kiongozi wetu mkuu kupokea miaka 20 ya kazi. Nataka kumwombea pia kiongozi mkuu wa jamhuri wetu wa Kenya, president wetu, kwa ajili ya kushirikisha ibada pamoja nasi. Na Mungu, wakati imefika, kila moja na ajiandaa kuondoka mahali hapa kurudi mahali penye alipotoka. Mungu na itakaza barabara mahali penye watapitia. Kuna wale wataenda na juu ya anga, kuna wale wataenda na magari, kuna wale watatembea na nduthi, na kuna wale wataenda kwa miguu moja kwa moja. Mungu, nimewabariki nikisema uwalinde, uwabariki, na sherehe za leo kwa ajili ya askofu pia ibarikiwe. Kanisa letu la ADC na Kenya kwa jumla, wajane na mayatima wote, Jehova ukaweza kuwamtumikia. Naamrisha nikisema amen, uwe pamoja nasi na kila amen.
Naomba sote tusimame tuweze kumpa ruhusa Mheshimiwa Rais aweze kuondoka. Wanakwaya tafadhali.